Bana, karibu sana popote pale ambapo upo na unatufuatilia moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni siku njema kabisa Jumatatu, karibu ni kujuza kimichezo iliyochukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania. Langu jina mimi ni Kevin Novat, moja kati ya mabeki pia mahiri zaidi ambao walishai kutumika katika nafasi tofauti tofauti hapo awali katika soka langu na kuhudumu maeneo tofauti tofauti. Hivi sasa tumehamia huku, karibu kupitia hapa Dream Online TV. Najua umenimiss na nimekumiss pia. Ni mambo mengi yameweza kutokea na taarifa nyingi zimeweza kutokea. Najua utakuwa ulikuwa unasubiri kuhusiana na taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusiana pia na ile barua ambayo iliweza kutumwa katika shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na uwepo wa wachezaji wa El Merreikh ambao wanahisiwa kutumika kinyume na taratibu, lakini mwisho wa siku majawabu yameweza kutoka. Najua unataka kufahamu ni majawabu gani ambayo yameshakwisha kutoka na yanasemaje hasa na imetoa majibu gani na ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi kwa hivi sasa, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuona kile ambacho kinachukua nafasi. Kwanza ufahamu mchezo wenyewe unachezwa kesho, kwa maana mchezo wa El Merreikh kwa marejiano dhidi ya Simba mara baada ya kule Sudan kutoka suluhu ya 0-0. Sasa wanakutana hapa nyumbani Tanzania kunako dimba la Benjamin Mkapa, lakini kwa mara hii wakicheza bila mashabiki. Hilo unataka kuweza kulifahamu, lakini kubwa zaidi jingine, mara barua hiyo ambayo iliandikwa na Barbara Gonzalez ambaye pia aliweza kusema kwamba tayari ametuma maombi kwa maana ya kupitiwa kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba baadhi ya wachezaji ambao walitumika El Merreikh walikuwa hawaruhusiwi kutumika katika mashindano hayo. Barua ya Simba sasa rasmi imejibiwa na majibu yametolewa. Shirikisho la soka barani Afrika limetupilia mbali malalamiko yaliyotolewa na klabu ya Simba dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Simba lalamikia klabu hiyo pia kuweza kuwachezesha wachezaji waliofungiwa mara baada ya kusajili ama kuweza kusajiliwa na vilabu viwili tofauti. Shirikisho linasema adhabu ya wachezaji hao inahusu mechi za ndani na sio za kimataifa, na hii imekuja mara baada pia ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali kwa maana ya kile ambacho kwa kinazungumzwa kwamba pande hizo mbili kuna baadhi ya wachezaji ambao walitumika kwenye mchezo dhidi yao, na hivyo hali ikawa ni tofauti tofauti kidogo. Lakini kuhusiana na ukweli, Barbara Gonzalez nimemnukuu akisema CAF imetufahamisha kuwa wachezaji wa El Merreikh waliofungiwa wamepigwa marufuku kucheza mechi za ndani tu, yaani Sudan, lakini wana haki ya kushiriki mechi dhidi yetu kwa maana ya kimataifa. Kwa hiyo hayo ndo majibu ambayo nadhani yameweza kutoka na kila mmoja aliweza kuwa na wakati mzuri wa kujiuliza na kuuliza baadhi tu ya mambo pia kwamba yanakwendaje na hali ikoje. Kwa hiyo mwisho wa siku pia nadhani hilo ndilo ambalo limeweza kuulizwa na watu wengi, na baadhi ya watu pia walitamani kuweza kufahamu ukweli uko wapi, nini ambacho kinachukua nafasi, na je, Simba wana haki ya kuweza kusikiliza na kutazamia kile ambacho watu wengi walikuwa wanakiangalia kwa maana ya kila jambo na kila swala pia kwa namna ambavyo maswala yalikuwa yanaenda kuchukua nafasi, kwa sababu watu walikuwa washafikiri kwamba kunawezekana kukawepo na unafuu fulani wa alama ambazo zinaweza wakazipata, na hivyo mwisho wa siku pia mambo yakawa tofauti tofauti na kila kitu kikawa tofauti pia kwa maana ya alama ambazo Simba walikuwa nafikiri wanaweza wakazipata kupitia pambano hilo. Kwa hiyo case closed, na taarifa hiyo pia niseme imeishia hapo, kwa sababu awali kulikuwa kuna taarifa mbalimbali pia baadhi ya watu hapa wakiuliza kesi ya Simba vipi, masuala ya Simba vipi, na alama tatu ambazo wengi walikuwa wanafikiri kwamba Simba anaweza kanufaika nazo mara baada ya kuwepo kwa hizo tetesi za El Merreikh kuweza kuwatumia wachezaji hao wawili, lakini marufuku hiyo CAF wametoa majibu rasmi kwamba wanaruhusiwa wachezaji hao kuweza kujihusisha na michuano ya ndani, michuano ya kimataifa, lakini sio michuano ya ndani ambayo walikuwa wamefungua kwa miezi 6 kwa kosa lao hilo la kuweza kusajiliwa katika timu mbili ya Al Hilal pamoja na El Merreikh. Kwa hiyo mambo sasa yamekaa sawa na jawabu ndo hilo, nadhani umeweza kuipokea kama ambavyo imekufikia kutoka hapa. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kutufuatilia pia kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Na mchezo wenyewe, kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kwa maana ya mchezo wa kesho Simba dhidi ya El Merreikh, Simba ndo atakuwa nyumbani. Simba anahitaji kuweza kupata alama zipatazo 3 ili kuweza kuhakikisha mazingira ya kusonga mbele ama kwa kwenye kutanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo, na hivyo kama atafanikiwa kuweza kupata alama 3 mbele ya Merreikh kwenye uwanja wa Mkapa, manake hii itampa nafasi Simba kuweza kuona namna gani ambavyo baadhi ya mambo pia yanakwenda vizuri mara baada ya kuona Baadhi ya masuala tofauti tofauti, ukitazama namna ambavyo mchezo wenyewe unaonekana kuweza kuwa ni mchezo ambao unatazamiwa kuweza kuwa wa aina yake kwa jinsi na namna ambavyo taswira halisi na kile ambacho kila mtu anakisubiria kwa maana ya matokeo, lakini pia kipi kitakachoweza kuchukua nafasi katika pambano hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao imani yao kubwa ni kuona wakipata matokeo kwenye mchezo huo, ambayo hayo matokeo yanaweza kuwapa nafasi nzuri zaidi ya kuona taswira huko tuelekeako kwa maana ya michuano hii katika kundi lao dhidi ya Al Ahly, dhidi ya AS Vita na Merreikh wenyewe ambao ndio wanacheza nao. Lakini wakati mchezo huo pia unachezwa, AS Vita atakuwa anamkaribisha Al Ahly kwenye mchezo wao, na ni miongoni mwa michezo pia ambayo itakuwa inatazamwa kwa jicho la tofauti kama ambavyo huu mchezo mwingine pia utakuwa ukitazama kwa upande huu wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kila laheri kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa kesho, kwa maana ni moja kati ya pambano ambalo kila mmoja wetu pia imani yetu kubwa ni kwamba unasubiriwa kwa hamu kubwa, na Simba wameonekana kufanya mazoezi yao ya mwisho kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana na miamba hawa wa soka kutoka kule Sudan, kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata matokeo akiwa hapa nyumbani mara baada ya kushindwa kupata matokeo mazuri, licha kwamba walipata sare wakiwa ugenini. Hiyo pia sio mbaya, lakini matokeo ya ushindi kwa Simba dhidi ya Merreikh hapa nyumbani inaweza ikawapa nafasi ya wazi zaidi kwa maana ya moja kwa moja ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaelekea au kuweza kupata matokeo huko tunakoelekea kwa maana ya michezo mingine tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi inatazamiwa baadhi ya wachezaji ambao pia wanaweza kukosekana kwenye vikosi vyote viwili kwa maana ya namna na jinsi ambavyo mbinu zote tofauti tofauti zimetazama. Ukiangalia kwa pande zote mbili, kwa maana ukiangalia upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wako baadhi ya wachezaji ambao wanatarajiwa pia kuweza kukosekana kwa sababu ya kuwa na kadi za njano. Hilo ni jambo ambalo liko wazi, lakini kwa hapa nyumbani nchini Tanzania nadhani baadhi ya wachezaji ambao wanatazamiwa kuweza kukosekana ni pamoja na Pascal CG Wawa Sultan ambaye anadhaniwa kuwa na kadi mbili za njano alizopata kwenye michezo miwili mfululizo wa Merreikh pamoja na AS Vita, na hivyo atakosekana, na nafasi yake hiyo inatarajiwa kuweza kuzibwa na wachezaji kadhaa akiwemo Peter Mudua pamoja na Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu, lakini kwa uzoefu anawezekana akaiziba hiyo nafasi Erasto Edward Nyoni. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia hapa, mwisho siku mimi nika soma ama kupitia maoni yako na kuona ni kitu gani ambacho umeweza kukiandika kuendana na pambano hilo, ukubwa wa pambano lenyewe, na Simba wanafahamu kwamba anaenda kukutana na timu ya aina gani kwenye pambano la aina gani, lenyewe likiwa limepewa jina la Silence War, vita ya kimya kimya, na ni kwa sababu pia wanakosa mashabiki wao ambao wamekuwa ni kiungo muhimu ama wamekuwa ni watu muhimu katika kiwanja cha Mkapa pindi wanapokutana na wapinzani wao. Walikutana na Al Ahly hapo, Al Ahly akafa kwa bao 1-0, na hivyo pia wanakutana kwa mara ya kwanza hapa nyumbani ukiachana na mechi za kimataifa. Wanakutana kwa mara ya kwanza wakiwa hawapo na mashabiki wao, licha ya kwamba kwenye maeneo tofauti tofauti ikiwemo CAF imeweza kuwaruhusu Al Hilal Club kuingiza mashabiki 1000 kwenye uwanja wao wa Omdurman kwenye Omdurman kule kwenye mechi ya klabu bingwa. Awali klabu hiyo pia iliomba mashabiki 5000, lakini CAF wameruhusu mashabiki 1000. Unajua, unaweza usielewe sakata lipoje, yani CAF anaweza tumepiga marufuku mashabiki, lakini kwa sababu maalum sana wameruhusiwa El Hilal, sababu maalum sana. Kuna kitu nyuma ya kapeti, na unaweza ukatazama ukaona ni kwa sababu gani baadhi ya mambo pia yanavyokwenda, lakini hivyo ndivyo ambavyo mtazamo tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti na mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, unaweza ukaendelea kutufuatilia.